Yes, kama kawa kama dawa tunakutanaga hapa hapa ndani ya Biz TV. Usisahau Muniri, that's my name. Ukiniita Material inakuwa na sounds good sana, na leo niko na mwanadada ambaye anafanya shughuli nyingi sana hapa Arusha. Tutapiga naye story mbili tatu kujua kitu gani ambacho amekuja leo kutuletea kupitia hapa Biz TV. Yuko na anaitwa nani, anafanya nini? Tutajua yote hapa hapa kupitia Biz TV. Habari yako dada?
Salama kabisa.
Kwa jina, kwa mtazamaji ambaye akufahamu, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mary Mwananobu. Yeah, ni CEO wa Macooba Center.
Macooba Center.
Ndio.
Macooba Center ni kitu gani hasa kwa mtu ambaye akifahamu?
Macooba Center ni kituo ambacho kinajihusisha na mambo mbalimbali kuhusu watoto wadogo, kuanzia academics, leisure na mengineyo, talent na vinginevyo.
Okay. Hiyo academic yako ina muda gani mpaka sasa hivi?
Imeanza tangu mwaka 2016. Yeah. Kwa hiyo na miaka 3 mpaka sasa hivi.
Ina miaka 3.
Ndio.
Kitu gani ambacho kilikupelekea wewe ukaamua kuanzisha kitu hicho?
Mimi ni mwalimu by profession. Lakini sasa unajua ukishakuwa mwalimu wa darasani zile lesson plan na nini zinakulimit.
Yeah.
Sasa unakutana na watoto wengi ambao unaona kwamba huyu mtoto ana kitu kimejificha ambacho mimi napenda kusema kwamba ni hidden treasure beyond academics. Kwa sasa nikaona kuliko nikae tu darasani ni concentrate kwenye lesson plan na nini, ngoja nitoke zaidi ili niweze ku nurture talents za watoto na tuweze kuvumbua, yani tuseme vipaji na niweze kuvikuza na vitu vingine kuliko kaa tu darasani na kushika kalamu na kufundisha.
Na wewe unakuza vipaji vya watoto wadogo?
Sio tu kukuza vipaji, na identify na vilea pia na wa expose kwenye vitu ambavyo akikaa kama darasani hawataweza, kwa sababu kwa mfano kuna gazeti linasema outside the classroom you need more than academics, you need creativity.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilinipush nikasema hawa watoto, unakuta watoto wengi sana wakikaa tu darasani anaweza kuwa na makaratasi mengi mazuri, lakini je, outside classroom au outside academics anaweza kuishi?
Yeah. Anaweza kuishi.
Umeona? Kwa hiyo mimi sana sana ndio na focus kwenye hicho kitu.
Okay.
Yeah.
Miaka 3 sasa hivi umesema, mafanikio yakoje toka uanze kuanzisha kitu hicho?
Kwa kweli mafanikio nayaona kwa sababu sana sana sasa hivi huu mwaka, kwa sababu sasa hivi niko full time. Najua nilikuwa nafanya kazi, nafanya Macooba ilikuwa kama part time. Lakini sasa hivi ndio nimekuwa pale full time na nimeona kwa sababu naweza nikasema ni I'm putting my all. Kwa hiyo sasa naanza kuona mafanikio, nime reach out kwa watoto wengi ambao naona. Kwa mfano kuna huyu anaitwa Salha, ni mwanamuziki sasa hivi. I'm proud to say ni product yangu.
Kabisa.
Na vingine unajua pia unaona wazazi na unaona watoto walipofikia, una look back and you say I did the right thing.
Kwa kuwasaidia watoto, wazazi wao na mwitikio upi?
Wow, kwa sasa hivi mwitikio ni mzuri sana. Kwa mfano Arusha peke yake na database ya wazazi zaidi ya 400 ambao wao wako kwenye database ya simu yangu. Wacha wale ambao wananitafuta kwenye mitandao na vitu vingine. Kwa hiyo mwitikio kwa kweli sasa hivi wazazi wengi wamepata mwamko. Yaani wameshajua kwamba mtoto wangu atahitaji zaidi ya mambo ya darasani. Kwa hiyo mwitikio sasa hivi ni mzuri. Mwanzoni ilikuwa kidogo challenge, maana unamfuata mzazi mwambie kwamba nataka kuinua kipaji.
Yeah.
Kipaji hapana, mimi nataka wanangu wapate tu A kwenye hesabu, A kwenye science. Ila sasa hivi naona wengi sana kutokana na siku zinavyoenda na exposure inakuwa kubwa pia kwa wazazi wetu, kwa hiyo mambo yanakuwa, mwitikio unakuwa mzuri.
Wewe kama mbeba maono ya kuwainua vipaji vya watoto, wazazi wao wanaushiriki vipi katika kufanya shughuli yako wewe?
Kivipi yani wanashiriki?
Wanashirikiana na wewe vipi?
Kikubwa ni kwamba unajua akishampa support mtoto au akimruhusu mtoto wa participate, hiyo mimi kwangu naona ni ushirikiano mzuri sana. Yeah.
Ambie. Fresh. Okay, tuanze kuzungumzia Macooba Marathon hii ya sasa hivi ambayo ndio iko mbele yako unaanza kuifanya.
Okay, Macooba Color Marathon. In fact hii ni mara ya pili naifanya. Mara ya kwanza nilifanya mwezi wa 4, ambapo theme yake ilikuwa Give a Child a Shoe and they can run a mile. Na target kubwa ilikuwa ni kukusanya viatu na sweta kwa ajili ya watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Tunajua Arusha mwezi wa 6 kunakuwa kidogo kuna baridi, kwa ili tuwawezeshe waende shule bila shida.
Yeah.
Sasa uitikio wa wazazi ulikuwa mzuri sana, wakaniomba nifanye tena. Sasa nikajiona okay, nikatafuta jinsi, how am I going to do it again? I mean, I need a theme. Manake mimi mara nyingi napenda kusaidia Jamii, sana sana watoto. Yaani mimi passion yangu kubwa iko ni watoto, yeah. Kwa sasa nikaona okay, kuna hii mental health awareness ambayo sasa hivi it's going everywhere, na theme ya mwaka huu ni let's prevent suicide. Nikaona kwa sababu Macooba tunadili na watu wadogo na kila kitu kinachomhusu mtoto, nikasema kwenye hii afya ya akili nitaanzia kwenye watoto wadogo.
Mtoto.
Kwa hiyo nikaanzisha kampeni ambayo inaitwa Let's Stop Teen Suicide. Na nilivyoona huu mwezi wa 10 nikasema okay, kwa sababu kuna marathon redo mwezi huu, ngoja tuingize humo theme yake iwe ya, yani tutakuwa tuna spread mental health awareness through sports and games. Umeona? Na tunaanzia watoto wadogo mpaka teenagers, maana mara nyingi na wao wako kwenye ile hatari. Unajua ukishakuwa teenager ile hatari ya kutojitambua kwamba yeye ni mtu mzima au mtoto. Sasa nikaona the only way ambao nitawafikia wengi, sio kuwaita kuambia kwamba kuna workshop, sijui kuna maongezi kuhusu mental health. Mtoto ataona bora. Unajua watu wakisikia mental health wanajua labda ni kuchanganyikiwa kwa akili, kumbe kuna mambo mengi sana yanahusiana na afya kabisa ni kubwa.
Kuchanganyikiwa, chizi. Yeah, afya ya akili ni kubwa.
Sasa nikaona nitawapataje watoto, ndio nikasema ngoja nianzishe Color Marathon ambao tuta spread awareness through sports and games. At the same time hii yote campaign itashikwa na watoto teenagers. Kwa hiyo kampeni yote inayoendelea na hii marathon yote imekabidhiwa kwa teenagers tu, ndio wanaorganize kila kitu. Kwa hiyo nimepata teenagers wengi, kwa hiyo hata kuspread ile awareness itakuwa ni rahisi sana. Watafanya wenyewe kwenye michezo, kwenye nyimbo, na tunashukuru sana na tumepata watu kutoka afya, kutoka Mount Meru, kutoka Muhimbili. Namshukuru sana Dr. Isaac Lema wa Muhimbili, ameniconnectia watu wakuja ambao siku hiyo watakuwepo kutoka social welfare. Yani kweli response imekuwa nzuri sana. Kwa hiyo siku hiyo tutakuwa tuna marathon kuanzia asubuhi, tegemea na hali ya hewa, maana tunaona kuna mvua mvua. Baada ya marathon hiyo ambayo itafanyika kutokana na umri, wengine watakimbia, wakubwa watakimbia kilomita 5 na wadogo watakimbia kilomita 2.5. Baada ya marathon sasa mwisho ambayo itakuwa peak of the day ni interschools mental health awareness competition. Kila shule itatakiwa ipresent kitu kuhusu mental health. Alafu kutakuwa judges ambao ni madoctors, watu wa afya ya akili watajaji. Na tumepata Dr. Elsa ambao wao wametusponsor na trophy. Kwa hiyo shule ambayo itashinda itapata trophy kutoka kwa Dr. Elsa. In fact tutapata mshindi na runner up wawili. Kwa mshindi wa kwanza, pili na watatu watapata trophies, wengine watapata participation labda certificate au something to show kwamba na wenyewe wame participate, yani kama vile kuwa encourage. Kwa hiyo yeah, that will be the peak of the day. Lakini otherwise tutakuwa pia kuna michezo mbalimbali kama kukimbiza kuku, kutakuwa tug of war, kutakuwa 50 meters kwa watoto wadogo kabisa miaka 4, 3, kutakuwa kuna spin the wheel. Yani it will be fun, lakini at the same time watoto wanajifunza kitu. Umeona, ukitaka kuingia kwenye kichwa cha mtoto, make it fun.
Yeah, okay.
Asijue kwamba ninasoma kabisa.
Kabisa. Sasa kwa mtu ambaye afahamu umezungumzia yote haya, ni lini inafanyika?
Itakuwa tarehe 26 ambayo ndio Jumamosi inayokuja, tarehe 26 mwezi wa 10, na tutafanyia pale Mgambo Grounds, wengine wanaita Gymkhana, pale Prime ya zamani ambayo iko karibu na Le Patio ya jijini Arusha.
Jijini Arusha.
Itafanyikia Arusha. Tunaanza Arusha, nyumbani nyumbani, lakini tuna plan ya kwenda Dar pia, arrangements zimeshaanza.
Yeah, yeah, nyumbani nyumbani. Okay.
Yeah.
Labda kuna kitu gani kingine cha mwisho ambacho ungependa kuambia watazamaji na wapenda watoto kwa ujumla?
Yani kwa kifupi labda ningependa kusema watoto, okay, I know this is common, kila mtu anasema watoto ni taifa la kesho, lakini napenda sana kuambia let's give them a chance to explore elsewhere.
Yeah.
Tusiwe sana strict. Najua lazima mtoto afanye vizuri darasani, si ndio?
Kabisa, kabisa.
Lakini awe na ile backup plan kwamba okay, darasani nimefanya, wangapi wana ma certificate sasa hivi, ma degree.
Niko anafanya hivi.
Okay, sasa okay, do I really want to be employed? Unajua tunawafundisha watoto kwamba soma uajiriwe, soma uajiriwe. Je, do I really want to be employed? Kwa hivyo ikitokea vitu kama hivyo, wache na wao waende wakapate exposure kutoka kwa wenzao na experience, na let's encourage them to follow their talent. Umeona, hata mashuleni naona we should put something in them ambayo tutajua kwamba okay, mtoto amefanya vizuri, lakini je, akikosa kuajiriwa Instead of looking forward to be employed, atajiangalia mwenyewe nitafanya nini ili niweze kuishi wakati nasubiri fanya nini kuajiriwa. Na pia ningependa sana kutoa shukrani kwa wale watu ambao they have always been behind me, Macooba parents wote, yani kwa sababu bila nyie mimi I'm nothing.
Yeah.
Na pia Jibu hawajai kunitupa. Jibu Water, kwanza that's the water I use. Yani kila saa they are always with me. Na sasa hivi tumepata Happy Sausages. Karibuni sana Happy Sausages, hiyo siku watazindua product yao mpya. Pia tuna Dr. Elsa kama nilivyotangulia kusema, wao watatupa hizo trophy. Na pia tuna nyumbani kwetu, huyu namuitaga mimi my sister kwa sababu naye pia yuko sana nyuma yetu. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wameonyesha support kubwa sana kwa hii Color Marathon kwa sababu wanajua umuhimu wa mental health. Yeah.
Okay, mimi nikushukuru. Nadhani tutakutana tena hiyo siku, tutaalikana tuendelee kufanya vitu vingine.
Kabisa, definitely sawa.
Nilikuwa leo na CEO ambaye anaandaa Macooba Marathon. Mimi ni Muniri na hii ni Biz TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Hapa hapa ndipo ambapo tunafanya vitu vyote.